Hii mumeedit, hii mambo yenu ya kuedit.
Wewe kuja hapa kwanza wewe.
Edit kitu gani?
Hii ni mambo mumeedit hii.
Eh? We.
Hebu mzee kuja wa separate hawa tafadhali.
Kuja hapa wewe.
Msipigane tafadhali.
Kuja.
Kuja usaidie hapa.
Wewe.
Usimpige na hiyo.
Usimpige. Tulia, tulia, tulia.
Usimpige na hiyo. Usimpige na hiyo. Kuja mzee, Mr. Mike. Nataka ushike huyu. Mshike hapa tafadhali.
Kuja hapa.
Tulia, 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 tulia.
Just let us relax.
Tulia, tulia.
Let us relax. Let's sit here tafadhali. Nataka to calm down. Wakuja waji explain. Wakuja waji explain. Just sit down please.
Tulia, tulia.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. I'm going to give us a second kwa wenye tuko hapa and we have not had a chance to subscribe kwa sababu drama ni moto. We get a chance to do that right now. Okay, thank you so much for your support. And of course, niliwaambia if we want to watch the two bangers today, we already know what to do. The only thing yenye tunahitaji kufanya ni kugive hii video a thumbs up, na tukifikisha 2000 likes, we drop two bangers leo leo. And of course, bado nawawakilisha, I am in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Ruth na mume wake Steve. And of course, mumekuwa pamoja for the last 15 years. Si ni kweli, Ruth?
Yeah.
Yes, and you have three children together.
True.
So nyinyi ni mama na baba Chris, na you wanted us to come here today kwa sababu kumekuwa na a lot of friction in your marriage na pia friction kati yenyu na this family ambao ni marafiki wenyu. So hapa tuko na Mike. Mike, wewe unaniambia you have been very tight with this family kwa sababu you grew up na Mr. Steve, si ni kweli?
Yes.
Tangu mkiwa wachanga na mkakuwa wanaume, ukasimamia harusi yao, and your family na his family wamekuwa very close.
Very true.
Yes, and you had a wife ambaye anaitwa Mama Mose, lakini mkakosana, so she's no longer in your life but you moved on.
Yeah. True, true, true.
Na ndio maana kuna huyu msichana hapa ambaye unaitwa Mama Abi, si ndio?
Ndio.
Ama Stacy.
Yes.
And you've been together for the last 4 years.
Kweli.
And according to you, your relationship imekuwa na changamoto hapa kule, but ulisema hivyo ndo ndoa iko, si ndio?
Yes.
Is this your first marriage?
Yes, it is my first marriage.
Okay. You've not been in a previous relationship?
Relationships, boyfriend, girlfriends, hizo, but sasa marriage na kuwa na mtoto, this is my first one.
Oh, that is your first child. This is your first, like, venye unakaa na mtu.
Yes.
Na hizo challenges unaona kama ni normal?
Hazikai normal, hazikai normal juu unajua siku zote huwa tunaambiwa ndoa iko na juu na chini, lakini mahali tumefika saa hii na Mike, siwezi sema this is normal at all.
Okay. Because sasa we umeletwa hapa na Ruth anasema wewe ni kama uko na mahusiano na mume wake, anataka kujua ukweli.
Exactly.
Na wewe unasema huyu mama anakuonea tangu ukuje kwa maisha ya Mr. Mike, she has always been a hindrance in this union.
Correct.
You don't talk to your man and ask him shida ni kwa nini ule anaingililia ndoa yenyu?
Kila time mi nikiuliza Mike kazi yake si ni ananipatia tu very vague answers. Anasema tu ile familia wao ni marafiki wangu wa kitambo. So unajua mimi nikikuja hapa kusambaratisha urafiki ya kitambo, si nitakaa mbaya.
Yeah.
Sasa mimi naachana nao. Every time I see something on the phone, nakumbuka sisi ni marafiki vile niliambiwa.
Yeah.
Naachana nayo. What can I do?
Okay. Do you have a clique of your own, your own friends?
Yes, I have my own friends because sasa kama hawa washanitenga, of course siwezi kaa peke yangu. Binadamu hawezi kaa kwa upweke peke yake. I have my own clique of friends wenye they respect me so much, they love me so much.
Okay. Okay.
So ndo maana hata huku wakinikataa, sina hata haja.
Do you feel like maybe well, you are too young for this nini? For this clique?
Actually, nimeanza kufeel hivyo of late. I've been feeling that kind of ka feeling ile yenyewe naona ni kama sasa hawa unajua ni age group moja.
Yeah.
Sasa mimi venye niko this young wanaona ni kama huyu ni mtoto, huyu hakuna kitu anajua huyu. Sasa ndo maana I've been feeling the way I feel.
Okay. So Ruth, do you feel like maybe Mama Mose alikuwa your age mate? Oh, okay.
Yeah, of course, yeah. Tulikuwa na in the same university.
Okay.
But these two guys, yeah.
Oh, so nyinyi wote, wewe Mama Mose mlipatana na hawa in the same campus.
True.
Oh wow.
Yeah.
Hey, that's a very tight bond. Do you feel like maybe that's why wewe haupendi huyu because she's very much younger kualiko?
Yeah. No, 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 no. Me, I have my own reasons kwa nini simpendi.
Okay.
Vile niliwaambia mwanzo, mi kuna texts, WhatsApp messages nilikuwa napata kwa simu ya mme wangu.
Yes. Mm.
Si ati hata nilikuwa na hii ni kitu hata nimependa hadi juzi. That's why unaona inaniuma hivi. And that's why mi nikasema sasa hii kitu siwezi nyamaza anymore.
Yeah.
Because unaona huu dem amekuja tu juzi, 4 years ago. Amekuja tu juzi, lakini zile vitu nimeona kwake. You know, hata damu ukataa mtu. Mtu akiwa mzuri, damu itaclick, but kuna ile unasema, ah, no. Mimi hapo ndo nimefika na huyu msichana.
Okay.
Yeah.
Okay. When Mama Mose was still in this clique, was she talking to your husband?
Yes, of course. Yeah.
But you had no problem with that.
Sikuwa naye watola tola tola tola. Hata sikuwahi suspect anything.
Okay.
Yeah.
Okay. So ya huyu ni you have a gut feeling.
Yake ni was. Ah, hapana.
Na pia umeona hizo messages si messages ambazo ati ni light messages za salamu, watoto wako aje, ni tunapatana kwa baa saa ngapi?
Mimi? No, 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 no. They are more than that.
Okay.
Yani hizo messages mimi nilizi screenshot ziko kwa simu yangu.
Mm. Mhm.
Mi naongea kitu ninajua. Nikifika hapa nimefikia saa hii, ni kitu nimejionea, ni kitu nimesoma, nimesoma repeatedly, ni try ku understand hii kitu ama ninaota.
Mm.
Mpaka sometimes najichuna.
Mm.
But now wakati nauliza my hubby, yeye ni kunizaba tu makofi.
Wow.
Na unajua nimeshinda nikimfichilia kwa familia yangu hata hawajui.
Hawajui ana get violent with you sometimes.
Hawajui, mumfichilia mtu tu anajua ni huyu because asha solve cases zetu mingi mingi.
Okay.
Familia yangu wanajua tu tuko tu sawa, tuko tu sawa because ya 1 ya 2 mpaka 15 hizo si miaka kidogo.
Mm. Yeah.
But then nakaa tu hivi najiuliza hizi miaka 15 kwa nini nimezi waste? Kwa nini huyu mtu ananiwastia life? Niko na watoto, I have kids. Hawa watoto ndawameza niwarudishe kwa tumbo?
Yes.
It is not easy out here. It is not easy.
Yeah.
Mi nakwambia ile ninapitia.
Mm.
Wacha hivi unaona hii urembo.
Mhm.
Hii ni ya kujirembesha nionekane tu mbele ya watu, lakini ile napitia kwangu kwa nyumba nakwambia ni moto.
Mm.
Ni moto.
Okay. Mm.
Ni moto sana.
So wewe mzee.
Mi hata nafikiria kuquit.
Ile kitu huyu anaongea mimi sielewi, sababu ukimwangalia hivi nimemweka maisha mzuri.
Uh-huh.
Na hizi chats ambazo anaongea hata mimi mwenyewe sijui hata anaongelea kuhusu nini.
Mm.
Si atoe.
Mm.
Si atoe hizo chat.
Hizi chats ambazo anaongelelea kwamba
Baba Chris hatukufight juu ya hizo chats.
Si atoe hizo chat.
tulipigana juu ya sababu zingine, lakini haiko mambo na chat. Na chat
Ilikuwa chats za huyu dem.
Toa hizo chat.
Ni za huyu dem.
Mm.
Na kwa nini unakataa hapa kwa crowd?
Toa hizo chat.
Kwa nini unakataa?
Mbona utoi?
unajua
Eh?
Ni
kama unasema uko na evidence ya kwamba niko na uhusiano na huyu,
Niko nayo.
Huh.
unafaa kuprovide your evidence.
Nataka nisikie. Wewe unasema mlipigana because of different reasons.
Gani?
What were the reasons?
Tulipigana because of different reasons.
Gani?
Ilikuwa ni huyu nilikuwa nimemwachia pesa fulani akamisappropriate. That is the reason why we fought.
Oh.
Yeye kama anafikiria tulipigana juu ya mambo mengine, mimi nilikuwa nilimpiga sababu ya mambo ya pesa.
Okay.
Anadanganya.
Hizo chats ambazo anaongelelea, those chats,
Anadanganya.
Hapo anadanganya.
Anadanganya.
Mm.
Kuna siku Ruth alinipigia simu niende kwake.
Uh-huh. Yeah.
Kwenda kwake akaanza kunielezea kwamba unajua mume wangu ananishuku niko na wewe kwa mahusiano.
Mm.
Wakati aliniuliza hivyo, mimi nilikataa, nikasema hapana, mimi sina uhusiano na wewe.
Mm.
Hapo ndiyo alianza kunizaba makofi.
Mm.
So akisema ati alikuwa anampiga kwa sababu ya mambo mengine, hiyo ndio ilikuwa sababu moja.
Mm. So when he beat her, she called you and you went there.
Yes, nilienda hapo.
Na akakwambia wamepigana kwa sababu ya mke wako.
Ndio.
Na ukajaribu kuwasuluhishia mambo.
Nikajaribu kusuluhisha haya maneno yote.
Okay, so whatever he's saying ati walipigana kwa sababu ya misappropriation of money ni uongo.
Hiyo ni uongo kabisa.
Mm.
Hiyo ni uongo.
You see?
unajua huyu ni rafiki yangu, lakini hawezi elewa ile mambo iko kwa nyumba yangu ndani.
Uh-huh. Okay.
Mimi as far as najua, to the best of my knowledge, ile fujo ilitokea ni sababu ya huyu. Ile pesa nilimwachia ya kufanya shughuli 1 2, alidiverge akafanyia vitu zake zenye pia hazieleweki.
Mm.
That is the reason why nilikuwa annoyed, nilikuwa mad na nilimslap tu mara moja ile tu
Mm.
No, no,
Mara moja.
ile ya kumshtua.
Mara moja Baba Chris.
Chris, sema tu ukweli hapa. Nishakuja kwako mara zaidi ya moja. Tukianza kusuluhisha makesi si moja, si mbili, si tatu. Hata hapo tukianza alikuwa anasema mambo ya kuweka kutoa pete.
Mm.
Muulize hiyo pete ametoa kwa sababu gani?
Mm.
Bibi yake huwa anasema anamshuku kwamba kuna vile anaenda nje.
Mm.
Nishawahi watetea kwa njia moja ama nyingine, but bado hii tabia inaenea.
Mm.
Hata ukiangalia hata saa hizi hana pete kwa kidole.
Mm.
Unajua mambo ya pete,
Sasa hii maneno pia ikaja inaonekana kwamba kuna vile wao wanaongea na Bibi yangu mdogo.
Mm. Wewe ushaiuliza bibi yako?
Nishaimuuliza mara kadhaa.
Na anakwambia nini?
Unasema ati ni marafiki tu wanaongea tu, hakuna kitu chochote kinaendelea.
Sisi ni marafiki tu, vile huyu ni rafiki ya huyu na mimi ni rafiki ya huyu.
Urafiki gani inaweza kuwa baada ya masaa, for example mi kama saizi ikifika masaa kama masaa 2 usiku siwezi pigia Ruth simu, najua ako na bwanake.
Na si
Huwa anakupigia.
Ni ile siku ya kesi na ilikuwa saa
Huwa anakupigia.
Aliwahi nipigia tu mara moja
2. Yes.
And the text,
na nadhani hiyo story tulikuja tukakaa chini wewe na tukasuluhisha hii maneno.
but hizo text zenye wewe unaficha hivi naangalia hivi naona ni Ruth na unasongesha simu kwa hizo.
Wewe mimi nimekuwa
Ulishawahi zisoma ukaangalia hizo text ni kuhusu nini?
Sasa nasomaje na unasongesha simu kando? Nasomaje? Nasomaje?
I think nimeaccusiwa hapa ya kwamba that mimi niko na affairs na huyu.
Mimi nataka huyu mwanamke
Aha.
Mimi ile kitu nataka niulize.
atoe screenshots anionyeshe.
Usijaribu kunipoint.
I want you to remove the screenshots.
Usijaribu. Mimi ndio
Toa screenshots. Toa.
Unaniambia nini?
Wewe
Unajua mimi
Nakuambia utoe screenshots.
toa screenshot.
naongea kitu ninajua.
Toa evidence.
Huyo ni AI.
Just toa evidence.
Mama Abi, hebu
AI my foot.
Wewe toa,
tulia, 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 tulia.
Sasa unajua ni ana mess kwangu alafu anaongea.
Screenshots. Why is she accusing us?
wewe produce evidence.
Niko nayo.
Just produce evidence.
Produce it.
Kama mnataka kujua ukweli, toa simu yako saa hii.
Produce evidence. Produce the evidence.
Toa simu yako saa hii.
Wewe umesema uko na
Produce evidence,
Toa tu simu yako
screenshots, si wewe
wacheni whatever.
saa hii uone.
utoe hizo screenshots.
Okay, kama
Mimi najua password yake hadi ya WhatsApp. Na hajazifuta hata leo asubuhi akiwa kwa madam.
Mimi nataka kuona hizo screenshots kwa simu yako. Mbona unataka kuangalia kwa yake na
Wewe unafanya nini
Madam.
ulisha record, ulisha
wewe unafanya nini kwa simu yangu?
Unaona akiwa hata
screenshot?
Sasa hebu
kwa bafu asubuhi.
Wewe umetoa password wapi kwangu?
tu nini, hebu tu relax kidogo, we will get there.
Hey.
Let's relax, let's relax.
Wacha kunichemsha wewe. Wacha kunichemsha.
Hazitoki.
Wacha kunichemsha.
Nitakuchemsha mpaka na mafuta. Kama screenshots hazitoki, ni uongo.
Wacha kunichemsha. Unaona huyu ni mjinga, hata hajui kufuta messages.
Okay. So ngoja niulize. Hebu mam, ngoja kidogo.
Hajui kufuta hata saa hii asubuhi.
Unaniita mimi ni mjinga na mimi
Mam, tulia.
Usifute messages.
nimezaa na wewe watoto, unaniita mjinga?
Kama una cheat, usifute messages, lazima nizione. Nimeziona mpaka leo asubuhi vile aliingia kwa bafu.
Tutulie, tutulie, tutulie.
Mimi nimekuoa na mimi ni mjinga.
Ai, si mimi niliziona.
I want to ask you something because this is your wife and they confirmed here with us.
yes.
Kwa sababu hata tukileta evidence na nyinyi wenyewe mnajua kenye mnafanya, haina haja. Wewe mke wako aliconfirm hapa akasema they usually go out together.
Yeah.
Umempatia permission akuwe na hang out na Mr. Steve?
Hakuna permission nishawahi na hiyo ku hang out together hakuwahi niambia wana hang out wakikunywa pombe.
Permission nimejipatia kwa sababu huyu anaendanga pia kwa ule.
Okay.
Kwa sasa mimi mbona nisiende kwa penye nataka kwenda na huyu anaendanga mahali anataka kwenda?
Yaani ngoja, hata kuna kitu ingine
Sasa
Mbona nisiende?
sipati hapa.
hapa tuko family friends.
Exactly.
Unajaribu kuniambia siwezi enda kwa friend.
Umejijibu. Pia unajaribu kuniambia siwezi enda kuhang out na rafiki yako?
Mbona hang out kwa club?
Mimi hukutana na huyu coincidentally.
Mbona uende kwa club? Mbona msikutane kwa nyumba?
Kama nyinyi, tukutane kwa nyumba kama nyinyi ndo mtushuku.
Sijawahi kuambia Steve asikuje kwangu, nishawahi kuambia hata siku moja.
Tukutane kwa nyumba kama nyinyi ndo mtushuku. Sisi tunakutana in the open. Go and ask for CCTVs, they are everywhere. Go and ask for the people we hang out with kwa hiyo club, they are everywhere.
Yaani Baba Chris
We do not hide in the house.
Sisi tuna meet place iko very open sababu hatuna anything hidden.
Yes.
So ngoja niulize, according to you, kulewa na mke wa rafiki yako is comfortable and okay?
No. Ni sawa.
ako sawa nayo.
Ni sawa nayo.
Unaona mumeuliza swali na munipee muda nijibu.
Angalia Steve, sikiza.
Si mmeuliza swali na mnataka niwajibu?
Wewe mwenyewe ungefurahia ukisikia mimi na mke wako niko mahali kwa baa fulani.
Lakini sasa kama mke wako nampata kwa ile joint, mimi naenda na mimi namjua,
Hakuna hata siku moja nishaimchukua.
Alafu unajua kitu inanibo sana hapa.
ndamuignore? Siwezi muignore.
Mbona hujawahi nipigia simu niulize kwa nini mke wako kila wakati nampata mahali fulani?
Si unajua si normal, si
Baba Mose, ngoja ngoja, kuna kitu ingine hapa hata mnipati vizuri. Mimi Baba Chris anakataa niende na yeye kwa baa, lakini anaweza beba huyu waende na yeye.
mimi huyu tunakutana kwa bar.
Mimi nabebwa na nani?
Why?
Si huwa ananikuta huko.
Why?
Tulia, tulia, tulia.
Nabebwa na nani?
Why?
Si huwa ananikuta huko.
Sisi tunakutana kwa bar. Sisi hatuitana tubebani.
Hatubebani?
Unajua mimi nasema kitu ninajua kwa sababu nimeona hizo
Nyinyi
Hey.
chat.
mnakutana kwa nyumba.
Wewe uendangi na yeye?
Nimeona chat zote. Hata akubali, labda tuende tu na watoto Sunday family day.
Okay. Wewe unaweza taka kukuwa mnaenda na yeye kulewa venye anasema wanaenda kuhang out na huyu?
Hivyo. Hata kama si kulewa, anibebe tu, anipeleke out na mimi nione ni nini iko huko nje.
Sasa wewe unashindanga kwa kanisa.
Okay.
Wewe unataka kwenda kwa bar. Wewe mwenyewe.
Ati yeye anashindanga wapi?
Unashindanga kwa kanisa, nabebwa saa ngapi akipelekwa wapi?
Ndaombea familia yangu saa ngapi?
So hapo ndio ulichukua advantage ya kwenda kwa bwana wenyewe.
Wewe ukienda kuhang out na marafiki zako, mimi naenda kuhang out na marafiki
Ulipata sisi ni mabeste, wewe pia ukaingia hapo.
Sisi hatu plan kukutana.
zangu, period. There's nothing bad we do.
Sisi ile wakati huyu joint yeye anapenda kuenda, at the same time pia mimi naenda kwa hiyo joint.
Let me ask another question.
Inakuwaje at
You ask.
Wewe ngoja, ukienda hiyo joint unakuanga na marafiki wako?
the same time?
Yes, umenipata na marafiki wangu mara ngapi?
Mnapata marafiki kadhaa?
Okay. So you are usually with your friends. Are they girls ama
Yes.
Sometime ladies, actually, ladies.
men? Okay. Okay.
We go and we drink our money.
Okay.
Mtu akikuja pale anataka kutununulia kitu, mbona tukatae? He has no intention. Mbona tukatae?
Do you know there was a time nilipata hata nini M-Pesa message yenye mume wangu amekutumia.
Amenitumia nini?
Uko na evidence.
Alikutumia pesa.
Jina yangu.
Yes.
Jina yangu.
Uko na evidence.
Uko sure?
Yes, niko na hivi. Hizo vitu zote
Na hii evidence ndo
Leta
nazionanga.
tutasema utoe.
evidence.
Toa hiyo evidence.
Eh?
Mbona hatoi evidence?
Evidence natoa tu saa hii.
Uko na proof. Kama uko na proof.
So
Mi hata nimechoka na hii ndoa. Wacha ikae, sitaki.
Bwana Chris.
Hebu mzee kuja chukua mke wako tafadhali.
Baba Chris, Baba Chris.
Wewe umenileta hapa na unaamka unaenda.
Mam. Mam.
Nimechoka na hiyo ndoa, sitaki.
Wewe kuja kaa hapa.
Kaa na hao watoto. Wacha na mimi niende nioge nirudi soko.
Kuja kaa. Hii ni serious allegation.
Ah.
Kuja hapa uproduce evidence.
Mi hata usinishike.
Wewe umetuleta hapa.
Tafadhali rudi hapa. Ndio umetuleta hapa.
Usinishike.
Rudi hapa.
Tusimame hivi mzee.
Rudi. Rudi hapa.
Mimi sasa ni kuoga na kurudi soko.
Kujeni.
Sitaki.
Rudi, rudi.
Nimechoka.
Wewe turudi hapo.
We, hii maneno niseme kama kana hapa ni ukweli?
Mimi nimechoka.
Tumekuja kusolve problem.
We, Steve, Steve.
Huyu ameniita na anaamka anaenda.
Steve. Unatumia bibi yangu pesa aje?
Bibi yako sijaimtumia pesa, ndio maana nimesema wacha atoe evidence yote ambayo inaonyesha kwamba that niko na nimemtumia pesa.
Tusimame hivi tuonekane.
Nataka mimi mkitupea evidence nitasema ni sawa.
Okay.
Hata mimi hiyo evidence ndo nangoja.
Lakini as long as hamna evidence, hizi ni mere allegations tu.
Okay.
Yes.
So wewe kuchapa mke wako
Allegations aje?
Iko tu sawa.
wakati anakuuliza swali utaki
Mambo
Iko tu sawa.
kumjibu iko sawa.
yangu ya nyumba, vile mimi na manage nyumba yangu, hiyo haifai kuja in public domain.
Okay.
Yes. Bibi akienda too much, sometimes inabidi umnyamazishe ndiye atulie, lakini si ati nampiga kila siku.
Okay.
Nilimpiga sababu mimi nampatia pesa ya kufanya shughuli muhimu, yeye anafanyia vitu za kijinga jinga.
Sasa what we are going to do, ma'am, tulia hapo. We are not even going to take her phone. Tutaleta hizo screenshots waseme ati umedoctor hizo vitu. Si ni kweli? What we are going to do, producer, nataka let's go
Ni kweli. And I want to tell this lady something.
You shut up.
and sit down.
Shut up.
Nataka kuambia huyu msichana kitu.
Let's go and sit down.
You shut up.
Nataka kuambia huyu msichana kitu.
Wewe unachukia huyu sana.
Twende tuketi.
Nataka kumwambia kitu.
Unachukia huyu msichana sana.
Unaona, wacha nikwambie.
Unamchukia sana.
Unaona ndoa imeshinda mwanamke mwingine, usidhani utaiweza.
Wewe unachukia huyu, wewe unachukia huyu
Usidhani utaiweza.
Let's sit down.
sana.
Unaweza nini? Na unaenda na bwanangu na niko na evidence.
Turudi hapa.
Ni chuki tu.
Turudi hapa Stacy.
Wewe unachukia huyu sana.
Producer utanisaidia na simu ya huyu mzee.
Na sababu ya kumchukia hakuna.
Let's sit down.
Juu unajua zile vitu
No, Steve, hiki tunafanya
Wewe kaa chini, kaa chini, utupe evidence, tuprove kitu unasema ni right.
mnafanyanga na yeye. Zile vitu mnafanyanga na yeye ndio maana unamtetea.
Hiyo evidence yenye hutaki kutoa hii, hakuna kitu.
Wacha kuimagine vitu alafu unazileta hapo na umeniita hapa, mimi hata sijui
You don't want to provide the evidence, there's
Evidence na
umeniitia nini.
nothing.
provide sahi, hata si timing saa hii.
Kumbe umeniitia vitu za upuzi.
Mom keti. We are not going to
Mimi hata huyu mwanaume amenichokesha.
Ruth Kate, hata mimi simu leo nataka kuiangalia nijue ni nini iko kwa hizi simu.
Yeah. So mzee, we have your phone here. Na unataka evidence itoke kwa mke wako.
Toa evidence, toa evidence.
We are not even going to check her phone. We are not even going to check her screenshots. I want you to open this phone so that we can see what is going on between you na Stacy. Mahusiano yenu ni gani na mnaongea nini? Fungua simu mam, mwambie atufungulie.
Shika, fungua simu.
Mimi sifungui simu.
Fungua simu.
Nafungua simu ya nini?
Fungua simu.
Wewe
Fungua hiyo simu, hata mimi pia nataka
Shika, fungua simu.
kama unaweza fungua simu, wewe fungua.
kujua kama umekuwa ukiongea na bibi yangu. Fungua simu.
Kama unafungua simu fungua.
Si ufungue simu yako.
Wewe fungua simu kama unafungua.
Mi najua pattern, wewe fungua simu yako.
Si unajua password?
Si pengine umechange saa hii, wewe fungua simu yako.
Steve, fungua simu tujue ni nini inaendelea.
Simu haina kitu yoyote hapa. Messages hakuna kitu.
Leta hiyo simu hapa. Shika. Usijaribu kubeba watu wajinga hapa. Me, I know what I'm saying.
Angalia. There's nothing there.
I know what I'm saying. Si wait.
Just there's nothing there.
Tuone nani mjinga, mbivu na mbichi.
There's nothing, totally nothing there.
Tunazijua tu saa hii saa hii.
Wewe unachukia msichana for no good reason. Simply because wewe uko na urafiki na ule mama ambaye alienda.
Simchukini
Yes.
Sasa nataka
kwa nini yeye sijai mshuku? Nikuje kushuku huyu.
Ni kumchukia tu.
Hapana.
Namchukia.
What we are going to do, mzee, nataka uweke namba ya mke wako hapa, tuone ameandikwa hapa aje. Tuweke tu namba, type in the number. Si unajua namba yake off head?
Ndio najua.
Yeah, andika. Type hapa. Kwani inapotea? Just yeah, put the number.
Yaani mmefika mahali mna manage my phone sasa.
Wacha tujue mbivu na mbichi.
Okay. Sasa wewe umeseviwa hapa Esi. Esi ni?
Si ni jina yangu. Si ni short form ya Stacy.
Oh, Esi ni short form ya Stacy.
Oh.
Yes.
Okay.
So imefika point mnaseviana ma pet names, eh?
Si ni Esi. Wa marafiki zangu niita Esi. Mbona wewe uniiti Esi? And you've had my friends call me Esi.
Ah. Ah. Oh.
Ulioa bibi mjeuri huyu. Ama Gen Z.
Mbona wewe unaona ukiwa mzuri sana.
Lioa bibi mjeuri.
Ngoja kwanza. So umeseviwa Esi which is short form of your name. Si ni kweli?
Yes, yes.
Bwanako akuitangi Esi?
Aniitangi Esi. Is it my problem? Is it my fault?
Basi.
Marafiki zangu wananiita Esi.
Nasikia vile anajibu.
Okay.
If you have friends who are called Stacy, unaweza wauliza, most of them their short names zinakuanga Esi.
Yeah.
Okay. Yeye anakuitanga Esi.
If you don't call me that, shauri yako. Nani?
So what is wrong with this name?
Yeah.
So mnaitana pet names AC AC AC.
Yes, yeye ananiita Esi because huwa ananipata kwa local with my friends who call me Esi. So alichukua the name Esi because anasikia pia marafiki zangu wakiniita Esi.
So wewe unaongeanga na yeye, si ni kweli? Kwa sababu asha save namba yako hapa na anakuita Esi.
Yes. Yes, kama tutapatananga kwa local, of course we talk.
Sawa.
Sasa kukunywa pombe ni wanawake wao.
Jina yako full ni gani? Nataka nipitie M-Pesa ya mzee tuone kama kuna anywhere in the last 2 months ashai kutumia pesa. Unaitwa nani?
Stacy.
Stacy who?
Stacy Mukabane.
Haya. Hiyo ndio inatokeanga kwa M-Pesa. Sawa. Nitaingia kwa M-Pesa ya mzee nione kama kuna anything ishawahi kuja kwa hiyo jina.
So ulinileta hapa kunianika.
Wacha tujue mbivu na mbichi. Si ulikuwa unakataa?
I'm innocent.
Very innocent indeed.
Haya, umesema unaitwa Stacy who?
Mukabane.
Haya, mzee, ndo tusiambiwe tumedoctor anything. Ndio hii hapa, sent to Stacy Mukabane. Hiyo ni pesa ngapi? 3500.
Hiyo si ilikuwa contribution.
Then there is another one.
Hiyo si ilikuwa contribution.
There is an contribution.
No. That was contribution for ile si tulikuwa tunachanga kwa
Si alikuwa amekataa? Si alikuwa amekataa?
Steve,
birthday ya Abi.
Hiyo ilikuwa ni cha hii ilikuwa
hii ni biashara gani mlikuwa mkafanya na bibi yangu ambayo
Si tulikuwa tunachanga kwa birthday ya Abi.
Thank you. Si alikuwa amekataa?
See, you also sent me money.
hiyo.
Si alikuwa amekataa?
See, you also sent me money.
So what is wrong with that?
You said yes, he also sent me,
Nilituma kama present na yeye hakuniambia.
Mimi
you sent me 300.
Wait.
sikuwa na time ya kubuy
He
I did.
kitu yoyote,
sent me 3,000.
Oho.
You both sent me money.
nilimtumia pesa ajipange.
Where is the problem?
Oho. Na kwa nini hakuniambia amekutumia?
Mimi nilituma pesa wakati wa birthday, nilimtumia pesa anunulie mtoto gift.
Aha. Okay.
Yes.
So ulimtumia 3500.
na nilimuuliza kama kwa familia ya kina Steve walituma kitu, aliniambia hao hawataki kusikia story yake.
3500, yes. Huyo kama alikuambia hivyo, lakini pesa ambayo mimi nilituma ilikuwa ni
Nashangaa saa hizi ati kuna pesa alitumiwa kutoka kwa Steve.
Hata there was a time alitumiwa 7,000.
birthday.
Hata hii umenishock nayo saa hii. Kuna time ya scroll.
Okay.
Enda, enda, enda. Nataka nizijue zote leo.
So amekuwa akitumiwa pesa but wewe unasema hii ilikuwa ya birthday.
Ehe.
This was birthday contribution.
7,000 ilikuwa ya nini, madam?
Ushawahi tumiwa
7,000 gani?
Ilikuwa pita, pita,
7000?
7000
pita,
7,000 gani?
gani?
pita madam, pita, pita uta.
Wacha kuimagine.
Hai, nasema kitu ninajua.
Stop imagining.
Hai. Sasa leo uniue kama unaniua. Eh. Wacha hivyo umezoea kunipiga.
Ngoja tu niangalie. Of course transactions ni mingi hapa, tumeenda a few months before. Sasa hapa. Okay, sioni 7000 but kuko na hapa mzee.
Hakuna 7,000 ulinitumia?
Ngoja kwanza, kuko na hii pesa mzee.
Iko.
Hakuna 7,000 alinitumia huyu.
Hiyo ni 5000 imetumwa kwa Stacy.
5000 eh.
Hiyo ni namba yake, si ni kweli?
Ni kweli.
That means umetumiwa pesa, hii ni mara ingine. Hiyo nayo ilikuwa ya nini?
Ilikuwa na kazi gani hiyo?
5,000.
Eh.
5,000 nikikumbuka vizuri tulikuwa ile chama tulikuwa tuanzishe mka back out.
Ah, we kwenda, we kwenda.
Yes,
Ile chama tulikuwa tuanzishe mka back out.
Unasikia watu wanaongea lugha moja?
Wewe alikuwa shatuma pesa.
Mimi tulianza chama tukiwa wote,
Unasikia watu wanaongea lugha moja?
We, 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 we,
mimi nikatumia pesa.
Wakatoka.
Si mlisema huyu ndiye alikuwa treasurer, mimi
we, we. Steve.
Alafu akatuma pesa.
nilimtumia pesa.
Na ni mara ngapi nimekuuliza kama Steve anakutumia pesa ukasema huo si Steve, ni wewe mwenye anajua?
Sasa pesa ya chama na pesa ya birthday hizo ni pesa za kusema Steve amenitumia.
Sasa pesa nyinyi mlichagua huyu kuwa treasurer, mimi nilitumia treasurer pesa, kuna shida?
Alirudisha hiyo pesa. Alirudisha. Juu ilikuwa ya chama tuka back out. Alirudisha do.
Pesa alinipatia cash.
Si uongee kitu inaonekana.
Pesa alinirudishia na akanipatia cash.
Nilimpatia cash.
Unataka niongee wewe unataka niongee lugha gani?
Na uliwahi sema
Alinipatia pesa, alinirudishia pesa na akanipatia pesa cash.
So alirudisha but alirudisha ikiwa cash.
No. No. No.
Aliniletea pesa yangu, akaniambia pesa nilikuwa kwa M-Pesa nilitumia.
mkiwa wapi?
Nilimpata kwa joint mahali mimi umpata, akaniambia by the way vile tuliachana mambo ya chama, pesa yako nilitumia ilikuwa kwa M-Pesa lakini kuna cash, akanipatia cash.
Na
Kuna swali lingine?
Steve, hii mambo ya kufichana siri, tumeishi na wewe pamoja kuanzia utotoni. Mbona utumie bibi yangu pesa na hata hujawahi niambia ati kuna pesa umekuwa ukitumia bibi yangu?
Sasa nitakuwa na sasa mambo ya chama lazima tukianza chama mimi na kuconsole tena nitume pesa.
Pesa tulianza chama pamoja, mkakwama, mkatoka.
Nyinyi ndio mliharibu chama, mimi tulianza chama vizuri, mimi nikatuma pesa.
Mnaona kitu ninaongea ni kitu iko, ni kitu ya ukweli. Mmeshinda mkiniambia toa evidence, toa evidence. Si
Hapa
Hiyo sio evidence.
ndio hii nimetoa?
inaonekana kuna mambo mengi inaendelea kushinda hata hiyo transaction tunasema.
Hiyo sio evidence.
Yes, so what we are going to do, sijapata hiyo 7000 but kuna pesa ambazo zinatumwa huku na mnasikia explanations. We are going to go and see if there are any conversations between wewe na this man.
Enda kwa WhatsApp. Enda kwa WhatsApp. Hata hiyo ndo ninangoja, nasikia kama ninachemka.
Yes.
Enda kwa WhatsApp. Utaona vitu kwa hujawahi ona.
Na usiku umeingia kwa WhatsApp yangu
Niliingia hata leo asubuhi niliingia. We niue.
umeandika umenini vitu zako huko.
Huyu mama huyu.
Mimi nasema kitu najua.
Haya, niko kwa WhatsApp yako. Nataka tu ni type hapa SC. Haya, nikitype SC unatokea.
Uache kuwa unaingia kwa simu yangu wewe.
Na nitaingia.
Hebu tutulie, tutulie kidogo tafadhalini.
Nitaingia. As long as nimezaa watoto wako nitaingia.
Nikitype Esi unatokea, nataka uniconfirmie kama this is your wife's number na kama hiyo ni profile yake. Ni haya?
Ni yeye.
Profile ni haya?
Ni yeye.
Sawa. Anything I'm going to read here ni conversations between wewe Mr. Steve na wewe Esi. Na as we can see, conversations ni mingi. Hebu niambie hapa hii inasema nini?
Sawa daddy. Sawa daddy.
Sawa zari. Hizo ndo vitu mnaambiana huku.
Hebu hiyo namba, hebu hiyo namba.
Hata sijasoma kitu.
Mbona mimi hujanionyesha hiyo namba?
Huyo hiyo na
Hebu hiyo namba nione kama ni namba yangu. Hiyo si namba yangu. That's not my number.
Stacy, hii ni namba yako. Kwani unataka kuniambia kuanzia lini sijui namba yako?
Not my number. That is not my number.
This is your number and this is your profile picture.
It is not my number.
This is your number.
Mwizi akubalingi, mwizi akubalingi.
That is not my number.
Sasa ngoja tutasoma because mume wako ameconfirm it's your number and your profile. I'm going to read conversations between you Esi and this man. Na ni mingi sana.
So unaona huyu sahii hawezi ongea.
nasikiza, unataka niongee nikisikiza?
Unaona hawezi ongea.
Wacha nisikize kijana soma.
Haya, haya.
Steve, hadi unaitwa daddy, daddy, sijui daddy.
Haya, nataka niwasomee something hapa. Wewe unamtext unamwambia hi, anakutext Esi anakutext anakwambia hi, alafu anakuwekea ka emoji ka kusmile. Unamuuliza program ya leo, anakutext anakuambia sina rada. Unamwambia ama tukutane ile joint yetu tupige mzinga. Stacy anakuuliza alafu, unamwambia si alafu tujue. Stacy anakuuliza mbona tusichukue hiyo mzinga twende ile BNB.
Hiyo
Ukamtext ukamwambia kama uko sawa na hiyo plan, acha ni call ule mse wa BNB atureservie ile ya kona.
Ah. Hizo ndio joints mmekuwa mkienda Stacy.
Stacy akajibu akasema hiyo iko sawa, lakini this time round usikam na mzinga, mi ni baby girl, kam na wine.
Stacy? Ah.
Ukamuuliza wine gani? Akakwambia rosé.
Eh?
Na akakwambia hapa na kuna kitu nataka ni kushow.
Stacy.
Ukamuuliza kitu gani? Akakwambia welcome to nitakushow. Ukamtext ukamwambia sawa na come, kuwa ready for me, leo mimi ni Simba. Alafu ukaweka emojis za lion.
So hizo ndo vitu mnafanyanga.
Stacy.
wewe tulia, wewe hiyo
Hizo ndo vitu mnafanyanga.
Stacy, Stacy, Stacy.
ni vitu wewe
Baba Chris, hizo ndo vitu mnafanyanga.
hiyo ni vitu
Hiyo ndio joint umekuwa ukiniambia huko.
Mimi ndo nimeandika, nimecook.
wewe umeedit, umecook,
Hizo ndio joint umekuwa mkienda.
Nimecook nikaandika kwa nini yako.
Sasa ni nini?
umeedit
Eh?
Nini?
messages.
A whole statement.
Ni nini? Wewe ukiendanga huko mimi naongeanga.
Hizo conversation umeziedit.
Ha?
Hey.
Stacy.
Mimi huongea.
Wewe conversation hii conversation iko edited, hii conversation
Si mimi unyamaza kwa nyumba tu.
Steve, hizo conversation kama hizo hata wewe mwenyewe upate nikiwa na conversation kama hizo na bibi yako.
na ndio mimi nasema hiyo conversation imekuwa edited.
Wewe
Ni AI.
haijakuwa edited, imekuwa edited aje na ndio hii
Sisi vitu tulikuwa tunaongea ni vitu tofauti.
AI.
profile picture ni yeye na namba pia ni yake.
Si mimi, hiyo si namba yangu.
Na kama hiyo ni edited, hebu sikilizeni kwa sababu these people are people who talk to each other. Na naona hapa huyu mzee ana text Esi bado anamwambia ati yo ni aje, bado tunapatana, this is another time. Na wewe ukasema lazima. Akakuuliza what time, ukamwambia si zile masaa zetu tu BNB ya kona. Akakuuliza hapa bado unakam na plus one, ukasema yes.
Eh?
Akakwambia sika threesome kama kawaida.
Hiyo ni edited.
Stacy.
Hizi ndo vitu mnafanyanga.
Yaani mnafanya paka eh?
Sijui.
Hizi ndo vitu mnafanyanga.
Wewe tulia, wewe tulia, wewe tulia.
Eh?
Wewe tulia, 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 wewe tulia.
Hizi ndo vitu mnafanyanga na nani?
Hebu ngoja kwanza.
Eh?
Steve.
Wewe relax kwanza, relax kwanza, wewe tulia.
Steve. Steve.
Hizo ni vitu ziko edited.
Niue leo kama unaniua.
Wewe tulia.
Steve, nini inaendelea?
Niue leo kama unaniua.
Hakuna kitu, hiyo ni mambo edited.
Yaani nimekuchukua kama ndugu yangu na hivi ndio nafanyia.
Hiyo ni mambo edited.
AI. Hiyo
Hiyo ni mambo edited.
Eh?
ni AI. Hakuna kitu hapo.
Hiyo ni AI.
Kitu gani?
Ni AI.
Kwanza we, tulia hapo na kukujia.
Wewe
Hii dunia hata haina
Eh?
ngoja, tulia
wanaume.
Hizi ndio
Kama ndo wanaume.
kwanza, tulia.
vitu nafanya.
Tulia ni kwanza,
Eh?
Hii dunia haina wanaume.
tulia, tulia. Tulia, tulia, wewe tulia.
Hii ndio kitu nafanya.
Hebu tulie hapa hivi
Eh?
Tulia, tulia, wewe tulia.
nisome nimalize kenye anasema because
Tulia, tulia, tulia.
Tulia kitu gani?
Tulia.
ngoja kidogo mzee nisome hapa.
Tulia.
Huyu mzee ana text Stacy anamwambia ati sika threesome kama kawaida, na Stacy hapa anasema ule wa last time ama mwingine.
Unaona kwa nini sikupendangi?
Huyu mzee anajibu anasema ati finya next bana.
Stacy akajibu akasema sawa, na mzee akajibu hapa akasema but mali safi na figa inaweza, sio kama ya last time.
Hiyo ni conversation aina gani?
Hii mumeedit, hii ni mambo yenu ya
Kuja hapa kwanza wewe.
Ku edit kitu gani?
Hii ni mambo mumeedit hii.
Eh?
Hebu mzee kuja wa separate hawa
We.
Kuja hapa wewe.
tafadhali. Msipigane tafadhali.
Kuja.
Kuja usaidie hapa.
Wewe.
Usimpige na hiyo.
Usimpige. Tulia, tulia, tulia.
Usimpige na hiyo. Usimpige na hiyo. Kuja mzee, Mr. Mike. Nataka ushike huyu. Mshike hapa tafadhali.
Kuja hapa.
Tulia, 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 tulia.
Just let us relax.
Tulia, tulia.
Let us relax. Let's sit here tafadhali. Nataka to calm down. Wakuja waji explain. Wakuja waji explain. Just sit down please.
Tulia, tulia.
Just sit down please. Mom.
Si unaona hadi anatoroka. Kwa nini usinipige leo?
Mike imeenda wapi mom? Mike imeenda wapi?
Ndio hii.
Hii mambo unaleta kwa
Okay, nataka ukae hapa.
Wewe kwanza ndo sitaki kukuona kabisa.
mambo unaleta kwa hii mambo unaleta kwa public, hii mambo unaleta kwa public wewe.
Wewe kwanza ndo sitaki kumuona kabisa.
Ebu tu focus hapa, wasipigane.
Wewe.
Mom, I want us to relax.
Hii mambo unaleta kwa public wewe.
Tulia, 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 tulia.
Keti hapo.
Huu kwanza unaona mali anaenda kukaa?
Keti hapo.
Hapo ndo pazuri. Hapo ndo pazuri.
Keti hapo.
Baba Chris, hapo ndo pazuri.
Sit here.
Tulia, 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 tulia.
Toka, simama hapo, toka hapo, atoke hapo basi.
Tulia, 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 tulia. Tulia hapa. Tulia.
Atoke hapo.
Kaa hapa kwanza.
Na ndo msipigane, acha akae hapo.
Manake hii maneno hata mimi pia nafanya nijue nini inaendelea hapa.
Wacha atoke hapo. Wacha atoke hapo, atoke hapo ndo nikae chini. Atoke hapo kwanza.
Tulia, tulia, tulia.
Kuja ukae hapa mahali ulikuwa umekaa.
Tulia, tulia.
Mtapigana?
Hapo sikai hapo.
Tulia.
Acha nikae hapa kwanza. Wewe unanijaribu na mimi nitakupiga nikuumize.
Ni uwe leo sasa mbele ya watu.
Takuumiza.
Nipige.
Hizi vitu naleta kwa public.
Oi.
So nikuulize.
Na si ni ukweli.
Steve, tumeishi na wewe kuanzia utotoni.
Sema.
Eh? Ama ndio maana kuna vitu mingi sana nimekuwa nikikuficha.
Na wewe kwangu ulikuwa unataka kufanya nini?
Ni kuna vitu mingi sana najaribu kuficha.
Wewe kwangu umekuwa unaenda kufanya nini?
Eh? Hivi ndio unaweza nifanyia? Ama ndio maana Chris pia si mtoto wako?
Nakufanyia nini?
Ama huko unajua hiyo?
Ati Chris mtoto wa nani?
Eh?
Chris mtoto wa nani?
Hebu uliza bibi yako, uliza bibi
Wewe unasema nini?
Chris mtoto wa nani?
yako atakwambia.
Wewe unasema nini
Eh?
Chris mtoto wa nani?
hapa na wewe?
Hebu sema unasema ati Chris mtoto wangu?
Wewe unasema nini?
Eh.
Chris anakosa kuja mtoto wangu aje?
Hebu Chris si mtoto wako.
Wewe unasema?
Wewe umetoa wapi hiyo story?
Hata kuna siku niliambiwa
Unasema?
Wewe umetoa wapi hiyo story?
Wewe nyamazisha mdomo, unasema nini?
nifanye DNA test. Eh? Eh?
Unasema nini pia wewe?
Hebu mwambie ukweli.
Funga hiyo mdomo yako.
Wewe Mungu acha ongee.
Eh?
Mbona unamzuia asiongee?
Ah, anasema nini?
Wacha ongee. Wewe tulia, wacha ongee.
Ni nini anajua?
Wacha aseme. Ni Chris mtoto wangu aje?
Wewe kaa hapa chini, nyamazisha mdomo.
What are you, ebu kwanza, what are you talking about? Chris mtoto wa Hawa si wa Mr. Steve? That is what
Chris,
Wewe nyamazisha mdomo.
you are saying.
Wewe unaongea nini?
siwezi nyamaza, nitanyamaza aje na
Chris, wacha ongee.
Unaongea nini?
hii mama ya nyumba?
Mbona unamzuia?
Unaongea nini?
Wacha ongee, mbona unamzuia?
Wewe wacha kunishika.
Tulia wewe.
Wewe na mdomo ilienda wapi?
Wewe tulia. Wacha huyu aongee. Umesema Chris mtoto wa nani? Wewe umetoa wapi hiyo story? Chris mtoto wa nani?
We mwenyewe ukiangalia vizuri.
Hiyo story ametoa wapi?
Ukiangalia vizuri, Chris ni mtoto wako.
Hiyo story ametoa wapi?
Chris ni mtoto wangu.
Ukitoka hapa ende ufanye DNA test, na kama uniamini, wacha nikupatie simu yangu.
Ebu sasa ngoja kwanza kidogo, you are moving too fast. I know you are hurt right now. Lakini sasa kwa sababu umepata wana cheat, is that a reason why unataka kusema ati hawa pia hawayuko sawa in their union?
Anataka kunichomea.
Si alikuwa upande wake, anamchomea nini? That is true.
Wewe kama
Huyu anaongea vitu
That
marriage yako imekuwa na
hakuna.
is
shida,
Unajua anaumwa juu
true.
usilete mambo ya watoto.
mmekuwa mkienda na huyu.
Anaumwa nini? Wewe umekuwa hapa kwanza na mdomo, you hate me, you hate me.
Anaumwa.
Ona saa hii zako
Usilete mambo ya watoto, usilete
Na sitawahi
zinakujana.
mambo ya watoto hapa.
kupenda.
Ona venye zako zinajianika.
Sitawahi.
Because
Sitawahi.
Wewe nyamaza kwanza wewe.
ngoja tukue on one page hapa, we are not involving children in this case. Si ni kweli mzee?
Thank you. Si hiyo imetuleta hapa.
So mambo ambayo unasema kuhusu watoto hapa, it's very damaging. Si ni kweli?
Since amemention hiyo maneno, wacha pia tujue ukweli.
But kama si wake si wake.
Watoto hata hawakuwa hapa.
Kama si wake si wake.
Hapa hakukuwa story ya watoto.
Na
So Bedhe huyo Chris hafanani. Ai.
Wewe ndo ulimzaa.
Wewe
Wewe ndo ulimzaa.
Sai ndo
wacha huyu aseme.
Ngoja.
Wewe
Wewe ndo ulimzaa.
ninaona.
unajua sana kuhusu hiyo maneno. Hebu tuambie.
So niulize, hiyo story wewe umetoa wapi?
hata nadhani vile tuko sana Mama Mose, labda wewe pia ulihusika na nini kwenda kwake. Nitajua aje kama nileta bibi yangu hapa?
Mimi
Ndio hiyo naona conversation mnaitana na daddy kwa WhatsApp.
Mama Mose ule mtu si mrembo, nafanyia nini mimi?
Kama uniamini, wacha producer unaweza nipatia simu yangu uangalie.
Mama Mose vile alikuwa anakaa hivyo, mimi namfanyia nini?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Unajua wewe pia unaongea vitu haujui.
Unasema?
Hizo story umetoa wapi?
Wewe si unyamaze aongee, si
Ni
Hizo
wacha aongee.
ukweli ama si ukweli?
story umetoa wapi?
Mbona unaumwa? Mbona wewe unaumwa kama ni wewe si unyamaze.
Anaongea nini? Anaongea nini? Wewe kwa nini yako mkienda BNB za kona?
Wewe tulia, wewe wacha aseme. Wacha aseme, wacha aseme. Wewe unajua mambo ya wewe unaweza kuambia story ya mambo ya watoto?
Kwani mimi nilikuanga?
Wewe unaweza kuambia hii story ya mambo ya watoto?
Kwani huyo ndo alizaa huyo mtoto ama ni mimi?
Wewe unazalia tu, watu wanalea
Wacha huyu aseme.
Wewe kwenda huko nyamaza.
tu, watu wanakulelea tu.
Ngoja Mike, kwa nini unasema?
We
Wewe ni chochi.
si mlikuwa marafiki na Mama Mose?
Mama
Kwa nini?
Kuna siku ndio,
Mose ni rafiki yangu mpaka saa hii. Ah, wewe unaongea vitu haujui.
Wewe wacha kuongea, wewe nyamaza.
kuna siku Mama Mose uliniambia
Fanya hivi.
Wewe wacha kuongea.
unapeleka DNA test fake. Niende
Fanya hivi.
Ngoja.
nikakufojie documents. Na hiyo chat niko nayo paka pale kwa simu yangu.
Fanya hivi. Fanya
Naweza
Wewe tukitoka
hivi.
kuonyesha.
Wait, wait.
hapa na DNA straight.
Uende peke yako.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Peke yako, mimi siendi na wewe.
Ati kuna siku Mama Mose alikuambia nini?
Kulikuwa hivi wakati Steve na Ruth walioana walianza kuwa kwa ndoa.
Okay.
So Ruth hakuwa sure yule mtoto wake wa kwanza ambaye tunamuita Chris kama alikuwa mtoto wa Steve kihalali.
Okay. Uh-huh. Okay. Uh-huh.
Sasa in that process walikuwa wanaongea na bibi yangu ambayo ni Mama Mose ambaye alikuwa ameenda.
Mm. Yeah.
So hapo ndio Mama Mose akamwambia ati saizi Chris ni mkubwa lakini si lazima ufanye DNA test. Wakachat kiwao wakasema ati ni kama Steve anaweza shuku kitu, we nitafutie document ya DNA ili nijue ya kufake in case nani atafanya kuitisha DNA document nimpatie hiyo.
Uh-huh. Mm. Okay. Uh-huh. Uh-huh. So wewe ulijua hiyo information yote?
Mama Mose ndiye alikuwa ananiambia.
Mama Mose
Lakini
Na Mama Mose ako hapa.
alikwambia, do you have
alikuja
Uh-huh.
Mama Mose ako hapa.
Do you have evidence of what you are saying?
mama yeah, niko na evidence kwa simu.
Tuanze hapo.
Tulikuwa tunachata na Mama Mose na akaniambia nimtafutie fake document.
Iko kwa simu.
Kamuuliza fake document ya DNA unataka ya kazi gani?
Sasa tulia hapo because ngoja kwanza mzee.
Hiyo fake document.
Mimi hapa nyamaza, nyamaza.
Wewe hii maisha nimekuweka, kumbe watoto unalea si wangu.
We are not going to, hebu ngoja, hebu ngoja.
Wewe kwenda huko. Wewe mkiendanga BNB na kuanga.
Mimi kazi yangu ni kulea, wengine ni wakuzaa.
Tusaidie na simu yake. Nyamaza. Nyamaza.
Wewe mkiendanga BNB nilikuwa.
Nisaidie na simu yake. We are not going to spread rumors here. Na kama unajua unasema ni kitu ya ukweli kuhusu hii relationship ya hawa, tunataka utuonyeshe whatever you talked to your wife about na what you know about this couple. Ndo tusikuwe tunasema tu vitu hapa kuharibu ndoa ya watu. Si ni kweli mzee?
Ni ukweli.
Kweli.
Fungua simu utuonyeshe what you are talking about kama uko nayo. Because this is something that we didn't know about.
Huyu naye anaongea hapa na anasikia bado wanaongea na Mama Mose.
Wewe unazaa unalelewa na wengine.
Wewe, mimi kazi yangu ni kulea watoto, wewe unazaa na wanaume wengine.
Wewe si unasikia baba
Afadhali
Hebu soma hiyo.
mtoto si anaongea na mama mtoto.
mimi wangu
Leo unaenda kwenyu.
afadhali wangu tunalea wote.
Tutulie.
Hey.
Hebu kuja niambie ati tunaangalia conversations gani juu ni mingi huko.
Ziko mingi, teremka tu.
Na usiku unaleta vitu za uongo huku.
Wewe nimekuweka maisha mzuri, kumbe mimi kazi yangu tu ni kulea watoto wa
Hebu angalia hiyo.
Hebu chunguza wengine, unaweza kuwa wote si wako.
Haya, nataka tu relax kidogo nione kwanza.
Hata umekuja kwa ndoa ya wenyewe.
Hey.
Haya, naona hapa hivi hii ni nataka kwanza mconfirm this is number ya Mama Mose.
Na hiyo namba yake hiyo.
Your profile ni yeye.
Profile pic ni yake.
Okay, sawa. This is a conversation yenye ilitendeka ambayo mzee ametoa. Mama Mose anauliza Mike, do you know any doctor who can forge DNA results? Okay? Mike akamuuliza, why? Who wants to forge DNA? Mama Mose akajibu hapa akasema, Ruth anataka doc atamsaidia na ile story ya Chris. Mike akajibu, she is so paranoid, Steve hawezi jua anything after all these years. Mwambie a relax. Mama Mose akajibu, just help me, a doctor, just help me a doctor's number unitumie, we will handle the rest. Mike akajibu akasema, all right, I will try. That is what I'm getting from your conversations hapa.
Sasa inamaanisha mimi kazi yangu ni kulea, wewe kazi yako ni kuzaa na wanaume wengine.
Wacha nikwambie Baba Chris.
Mimi kazi yangu ni ya kutafuta pesa ya kuweka maisha yako ikuwe mzuri, wewe kazi yako ni kuzaa na wanaume wengine.
Baba Chris, wacha nikwambie.
Wacha nikuambie hivi. Hii ndoa yako utaenda uendelee kuzaa na wanaume huko nje.
Hao watoto wengine wawili nipeleke wapi?
Hawa watoto wengine wawili sitaki kujua mahali utawapeleka, sababu inamaanisha hata hawa wawili si wangu pia.
Wacha sasa nikwambie.
Tukitoka hapa tunaenda kufanya DNA. Ule tutapata ni wangu, nitabaki na wangu.
Uende peke yako.
Wewe wale wenye umezaa na wale wanaume utaenda na wao.
Kama hutaki kunisikia basi, wacha basi ishe hivyo.
So we are talking about mtoto wako Chris, si ni kweli?
Ni ukweli.
Hizi conversations according to venye wameongea hapa, are they true? Are you looking for a doctor?
Wacha nikuambie ukweli. Wacha nikuambie ukweli madam.
Sema ukweli.
Wacha nikuambie.
We are not fools.
I know you're a graduate, so you're not a fool.
Sema ukweli.
I'm also a graduate.
Sema ukweli. We are not fools.
Mligraduate pamoja, just say the truth.
Wewe sema, wewe niambie kabla DNA test prove ya kwamba mtoto si wangu, sababu ikiprove si wangu haitakuwa business as usual.
Wewe sisi pia nyamaza. You deserve each other hapo.
Sasa wacha nikuambie.
Wewe unanijua vizuri. Si unanijua vizuri?
So nisikize basi nikuambie kitu nakwambia.
Niambie na uniambie ukweli.
Back then tukiwa kampo. Okay, niseme ulikuwa umeni approach na nikaona ulikuwa serious. But bado nilikuwa na mtu mwingine. So hapo ndo niliongea na Na mama Mose, nilikuwa nataka nijue kweli mtoto, but hiyo ilikuwa chini ya maji. Ni ile siri ya girl to girl talk. Nilikuwa nataka nijue
So what are you trying to say? Are you trying to say mtoto si wa bwana yako?
ni wake.
Ni wake.
Mtoto si wangu, na mbona unakataa nikisema tukitoka hapa twende tufanye DNA?
But nilikuwa nataka kujua. Mimi ndo nilikuwa nataka kujua kimimi.
Mbona wewe
You are not
Mwanamke
ni sawa?
sure?
anajuanga mtoto ni wa nani.
Hiyo ni shauri yako madam.
Mbona tukitoka hapa nikimwambia mambo ya kwenda kufanya DNA tukitoka hapa anakataa?
Cha kujifanya DNA.
Kama uko sure
Mimi ndo nilikuwa nataka kujua.
Unajua huyo mtoto si wake.
tukitoka hapa ni DNA. Tukipata mtoto si wangu, unachukua ule wako, mimi
Si wake, kwani ulikuwa huko?
Tunajuanga mtoto ni wa nani.
nabaki na wangu. Na kama wote si wangu, uende na wote, mimi nianze kuzaa fresh.
Wewe umetuleta hapa. Wewe umetuleta hapa.
Yes.
Hata hivyo nilikuwa nishachoka.
Because sasa hapa ni kama kuna masiri mingi. Wewe you knew about this for a very long time, si ni kweli? Na haujawahi kaa na rafiki yako umwambie?
Ni kweli.
Shika simu.
Mimi kwanza niko na shida. Hiyo ni wakati gani walikuwa wanaongea hiyo? Ni wakati gani?
So wewe uko na shida gani kwa sababu anaongea na ex-wife wake?
Wanaongea nini? What are they talking?
Sasa that is not our concern right now kwa sababu you have kept a secret ambayo it's very damning information.
Hiyo mambo ya DNA hiyo mambo ya mtoto, mimi kulea watoto najaribu nang'ang'ana na pesa na hii economy na hii economy vile ni ngumu, naweka familia vizuri, kumbe ni mimi kazi yangu ni kulisha na kulea wanaume wengine wakazae.
Kwani hiyo ndo inakuuma? Hiyo ndo inakuuma.
Na kutoka nje ya ndoa. Kwa sababu unatoka nje ya ndoa
Ni kitu.
Mambo kutoka nje ya ndoa, hii ni allegation ambayo bado haijakuwa proved because
bado. Tumeona mnafanya threesomes na huyu msichana na marafiki wake.
mimi na feel ni kama
Na nimesoma kwa simu yako,
Na unataka nikanyagie hiyo story.
huyu na feel ni kama aliingia kwa simu yangu na akaedit message akaandika
this phone. Shika.
Hakuna kitu kama hiyo.
zile vitu ambazo
Na what if hata mimi nikisema aliedit?
Ai.
Alafu namba 2 tukienda tufanye DNA upate ni wako. Hizi vitu zote ushafanya.
nikipata ni wacha tuongelee hii hapa serious issue ni mtoto ambaye ako hai.
Tukienda tupate ni wako, niambie sahi.
Sisi hatujazaa na huyu mnasema tumekuwa tukienda na yeye sijui wapi. Sisi tunaongelea ambao mtoto ambao yuko.
But mmekuwa mkipatana huko kwa ma BNB, mmekuwa mkifanya nini?
Serious issue ile issue kubwa hapa ni mambo ya mtoto.
Mnaenda kuimba kwaya?
Sababu hii ni kitu serious. Kama mambo ya mtoto ndio mambo tunafaa kuongelea. Mambo ya BNB wachana nayo.
So wewe unasema mkitoka hapa unaenda kufanya DNA ya watoto wako wote.
Nikitoka hapa naenda kufanya DNA watoto wangu wote watatu,
Akafanye peke yake.
Okay.
nikipata mmoja si wangu, anaenda naye. Nikipata wote si wangu, wanaenda nao wote.
Okay.
Na ukipata huyo
Natafuta bibi mwingine.
Okay.
unasema ni wako hujafanya.
Unatafuta bibi mwingine.
Nikipata huyu ni wangu, hiyo tutaongea, hiyo ni topic of another day.
Anatafuta bibi wengine na tayari alikuwa analetewa na Stacy.
So mambo
Si alikuwa analetewa wasichana, unasikia wanamwambia ati wasichana sijui nini, sijui mali safi, sijui nini, ama nimesikianga wote.
Mpaka wanafanya threesome eh.
So mimi hapa I think we have gone through your phones na tumeona mahusiano yenu ni gani. Nyinyi ni watu wa kukeep secrets in this family na nyinyi ni watu wa kucheat kwa hii familia. Angels, mniambia what we are thinking. I'm going to cut this there. That's been it from me. And as always, giving up should never be an option. Bye.